Moja kwa moja M24 Online Media tunaenda kuzungumza na msemaji wa Simba AHMED ALLY atueleze mambo mbalimbali yanayohusiana na timu hiyo. Naitwa Sports Lady Maridhia Ngemela. Moja kwa moja tayari tumeshaungana na Ahmed. Tunataka kufahamu maandalizi kuelekea kushiriki tournament ambalo Simba imealikwa na timu ya Al Hilal yakoje.
Kwenda vizuri, kila kitu kiko sawa. Tunasubiri tarehe ya safari tarehe 26 tuondoke zetu. Mchezo wetu kwanza utakuwa ni tarehe 28. Mchezo wa pili utakuwa ni tarehe 31.
Na mchezo wa kwanza mtacheza na timu gani?
Asante Kotoko.
Je, mchezo wa pili?
Al Hilal.
Mwaliko huu wa Al Hilal nyinyi kama Simba katika kipindi hiki cha ligi mnauzungumziaje?
Ligi imesimama zaidi ya siku 20 na kiangalia ligi mechi yetu inayofuata 7. Sasa hatuwezi kukaa kipindi chote hiki cha zaidi ya wiki 2 na pasina kucheza mechi zote za kiushindani. Kwa hiyo imetulazimu kukubali mwaliko huo tukacheza mechi hiyo.
Tunaona baadhi ya wachezaji wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa, hususan nafasi ya goalkeeper Aishi Manula, lakini na Beno Kakolanya wapo timu ya taifa. Je, kwenye tournamenti mnaenda na goalkeeper yupi?
Upande wa golikipa tuna magolikipa wanne. Kwa hiyo wawili wameenda national team, wawili wataenda Sudan kwenye mechi za kirafiki.
Ahmed, mashabiki wa Simba wategemee nini kwenye hilo tournament?
Ni mechi tu za kirafiki, kwa hiyo hakuna kikubwa cha kutegemea. Muhimu ni kwamba timu inakwenda kujiandaa kwa ajili ya mechi zinazofuata. Sio mashindano, ni mechi za kirafiki, ila zimeandaliwa na timu moja, kwa maana Al Hilal wameandaa, alafu akawaalika na Asante Kotoko, akawaalika na Simba.
Ahmed, mchezo wa juzi kati ya Simba na Kagera, mchezaji George Vick alifunga goli lake la kwanza katika ligi ya NBC. Mashabiki watarajie nini kutoka kwa Dejan?
Mategemeo makubwa tu, ni mshambuliaji mzuri, ana kiwango kizuri, tunaamini atafanya makubwa zaidi msimu huu. Tuendelee kumuunga mkono, tunaamini kwa ubora aliokuwa nao na kazi ambayo ameshaianza atakuwa mmoja kati ya washambuliaji hodari sana ndani ya ligi yetu.
Ahmed, kuna taarifa nyingi kwenye mitandao ya kijamii zinazohusu Simba kumalizana na mshambuliaji wa Viper Lobi MANZOKI. Hizi taarifa zikoje?
Swala la MANZOKI bado ni mchezaji wa Vipers, hahusiki na Simba kwa sasa. Taarifa zikitoa kwamba ameshasajiliwa na kuja Simba leo hazina ukweli, bado ni mchezaji wa Vipers. Yeah.
Lakini Simba bado mnamhitaji MANZOKI?
Yeah, bado tunamhitaji, ni mchezaji mzuri, tungependa kuwa naye.
Taarifa za mchezaji Akpan kukataliwa na kocha Zoran zikoje?
Hazina ukweli, taarifa hizo ni taarifa za kwenye mitandao. Bado Akpan ni mchezaji wa Simba na ataelekea vile vile Sudan kwa ajili ya mechi hizi za kirafiki.
Nikushukuru sana Ahmed kwa ushirikiano wako, asante sana.